My good friends, habari zenu? Mko vipi? Mimi niko na swali kwa haya maneno yanaendelea hapa. Kwani mimi nilijua
Eh, wewe ni gaidi sawa. Ogopa. Hapo kuna giza hapo. Hapo kuna giza.
Ah, iko sawa hii.
Atakuja weke hapo.
Hii kitu. Ah.
Ah, wewe wewe mimi ngoja ndio.
Ah, mimi si nini?
Ah, na na ni ni ni.
Mimi nilikuwa nakaa tu naona kila kitu iko sawa huko.
Eh, na delay kwanza.
Mimi niko sawa mimi. Okay. Okay. Hiyo huwezi onekana. Sasa tufanye nini? Nani anapiga? Hebu nione.
Mimi kwa
M-Pesa. M-Pesa ni nani?
Wenyewe habari zenu?
Nzuri. Unajua, I was asking questions here and Fred na Malaika mimi sikujua wako in a relationship because nilikuwa naona tu kama ndoto. Sasa kila mtu amejua, hata wakati Dave alikuwa live, so nilikuwa naona premiere. Kuna wakati nilitext hapo nani aliyewaambia nyinyi ni Fred and Maria is dating ni nani? Mimi nilikuwa dhani ni mchezo, kumbe ilikuwa ukweli ndugu zangu. So hii maneno imenibo na inaabisha kila mtu, kila hata Mjaluo, Wajaluo wote. Unajua venye Malaika ameweka hiyo kitu, hata wasichana wengine sasa wanasema ati Wajaluo ni malaya. Sasa mtu mmoja amefanya makosa, umewekea kila mtu. The same way unaweza pata Bravo, unaweza pata Bravo ni gaidi. Sasa umeweka kila wanaume ni gaidi. Sasa hii mimi nakwambia nyinyi, kama unapenda mtu usipende mtu unachukua roho yako unamwekea yote. Because kwa sababu mimi najua wakati Fred alienda kwa Malaika, Fred tayari kama ni kakongwe, Fred alijua tayari. Sasa sijui kwa nini alienda hadi akamgonga, hadi akampea, wakapeana, ndio baadaye ukuje mtusi. Hata ungenyamaza tu ndugu yangu, ungenyamaza kabisa, because ile relationship inaletwa online kwanza, saa zingine zinakuanga hii ni maajabu. Hizi ni maajabu. You are dating someone and the person you are dating is a content creator, is a YouTuber. Omera, utaibishwa, utaibishwa. Unajua sometimes Fred, you need to know whom you want to date or whom you want to be with in a relationship. Mwanamke, you need to check mwenye unataka kudate. Kwanza wacha nikwambie, ukidate mtu, wewe mwanamsichana, kama mwanaume na kudate, usimpee kwanza. Usikuwe na haraka ya kumpanulia tu unampea kwa sababu umelala na wewe yeye siku moja, siku mbili, ni one month, si umekaa pamoja, sasa unakuja unampanulia. Wanaume wanao wanakuanga na madharau mbaya sana. Sana sana akisala na wewe. Anakuwa na dharau. Sijasema sasa uende unyime boyfriend yako ambaye unamdate. No. Kama unamuelewa, mpe. Na kama umuelewi, don't waste your time giving him his your body. Yeah. Hii ni maajabu. Do you want to tell me kama Malaika hakukaa na Fred one month, do you think ingekuwa bitter hivi? Haingekuwa bitter kwa sababu hapa Malaika analilia vitu viwili. Malaika is crying for only two things. Number one, Fred played him, played her. Alishachukua roho yake yote akapenda Fred. Na alivolunteer Kufanya kila kitu Fred need. But let me tell you, unajua hii dunia kuna mwanamke wa kuoa na kuna mwanamke wa si kuoa, na kuna mwanaume wa kuoa na kuna mwanamume afai kuoa. So Malaika, usibabaike sana, kwa sababu kwa Fred kwa sasa hivi Fred alikuwa saa mtu ambaye kuna familia, hata kama mtoto mmoja ama wawili, alikuwa faa mtu ambaye anafundisha mtoto yake, anafundisha mtoto yake binafsi, sio mtoto wa mtu ama sio mtoto wa sister ama sio mtoto wa auntie. Alikuwa saa hii afaa akuwe mtu ambayo anafundisha mtoto yake mwenyewe. A man akifika 35 years bado hana bibi, maybe kuna shida mahali, maybe kuna mtu amemkanyagia chini asioe, ama juu kuna maybe kuna kasoro nyingine. Same to mwanamke, mambo ni mawili hapa. Unless otherwise umeamua unataka kukaa single, unataka tu kuonja huku, uonje huku, lakini hutaki kuoleka. Maana yake mtu asikudanganye sijui ukikuwa sister sasa hautaonjwa. Hiyo ni lazima. Hiyo masista ni sister wa siku hizi ni mafake na mafathers ni mafake. So mimi nilikwambia wale wanawake wengi walioleka, Mungu akiwa wakifaulu kimaisha, hawezi kuwa na bwana. Kuna mwanamke ambaye akona pesa zake mingi na wewe hauna pesa, amekushinda na pesa, alafu useme ataishi na wewe, It's either atakuweka ama atakupea instructions ambazo wewe mwenyewe hautaweza. So mimi napea Malaika hivi. Malaika Fred amemkosea kwa mambo mawili tu. Fred, Malaika yeye alipenda Fred akaweka kwa roho yake. Fred akamwacha. Na pili, Fred akamtusi. Baada ya kumwacha akamtusi ni mkongwe. Very, very dangerous abuse. Maana kuna mtu ambaye atakuwa mkongwe hii dunia. Hata kama uliacha Malaika kwa sababu umepata msichana mwingine. Msichana akisaa saa tu hivi mkongwe tayari. Ameisha. Msichana akizaa tu mtoto mmoja, hizo matiti zinakuja huku kwa kitovu. Ikishafika kwa kitovu, kwisha maneno. Zinafika kwa kitovu, mambo imeisha hivyo. Tayari wewe ni shosho ama wewe ni mama, wewe ni mother. So Malaika usijali, mtu akikuita kakongwe, wewe usijali. Kila mtu tunafika huko na hata wengine hawatafika, hata hiyo age uko nayo. Wengine hatafika. So mimi nimejua Fred is a Jaluo jeuri na kuna kiburi. Muelewe. Na hatuwezi sema Wagumu amemroga kwa sababu Fred anakuanga hivyo. What you people need to know, you need to know, Malaika, your son is watching you. Sijui kama ni son, sijui ni nini, is watching you. So reduce your temper sometimes. Don't leak out your secrets yote. Hata kama umewachana na mtu, ungempigia simu mama, hata ungemwandikia message. Mwandiki message mwambie mimi ulinionja na nikaona kiti yako ni ndogo. Kiti yako imekuwa ndogo, imekunjana ni ndogo. Niingie kwa message, lakini ukikuja na online hivi ni kitu ya aibu sana. Imekuwa aibu na nimeshangaa sana. So unaweza pata amepata advice from people. Don't marry this type of pride, don't marry this kind of pride, don't marry this tribe, don't marry this tribe. Which unajua hii mambo ya Fred na ndoa yake mimi sitaki kuongelelea, maana yake ndiye amejua kwa nini hajaoa. Na kama alitusi Malaika juu amepata mwingine, then may God forgive you. If you abuse Malaika Norway juu umepata mwingine, ndugu yangu, here the world will teach you.
Unajua wanawake wanakuwa na mdomo mbaya sana. Sikudanganyi. Anaweza kulaani. Mwanamke hata akiwa mdogo anaweza kulaani, si lazima kuwe sijui na umri mingi. So we need to respect women. The moment umadharau mwanamke, hiyo ni kama umedharau mama yako. Otherwise, because hao wanawake ndio wanatuzaa. Sasa we're coming back with another analysis right on time. Na ni watch hapa bila kusubscribe, make sure umesubscribe YouTube channel. Yes,